Kikosi ni kwa sababu tu Musonda alikosea, ndio siku zote mashabiki tulivyo, tunaangusha jumba bovu kwa mtu fulani, lakini siku ya siku ni kwamba mwalimu alijua kikosi gani cha kwanza, na hata kikosi kinatoka, kila mtu alifurahia, alijua hiki kikosi ni kizuri, ni cha ushindi, kwa sababu nia na madhumuni ilikuwa kwa Yanga kushambulia ili wapate ushindi, lakini kama nilivyokuambia, MC Alger alikuja kwa ajili ya kutafuta draw na hicho ndicho alichowin, lakini siku ya siku walishindwa kutumia zile chance zao Yanga kama Yanga. Mwalimu alijaribu kufanya substitution, wanaingia kipindi cha pili, lakini siku ya siku wameshindwa kuzipata. Kwa hiyo sio kikosi cha kwanza, hata cha pili kilichoingia, kwa nini walikosa kupata ushindi? Kwa hiyo sio kikosi cha kwanza kilichoanza, hata cha pili kilichoingia, wakina Chama Pacome, nini walichokifanya kwa ajili ya kufanya kwamba waweze kupata ushindi na kuishi.
Aye, sio miaka ngapi?
Ukiangalia nyuso za wanayanga wengi wametoka kama vile hawana furaha, lakini kama vile wamevunjika hivi, yaani kuna vitu viwili naviona mimi kwa upande wangu. Wewe unawatazama vipi?
Okay, labda ni kwa sababu hawajafungwa. Unajua kuna ukitoa draw hujasonga mbele, inaweza kai kana kuumiza, lakini sio, unajua kuna kuumia kwa kufungwa. Kama uko uwanja nyumbani umefungwa na ile uwanja nyumbani umetoka draw, hamna aliyeshinda, lakini haujasonga mbele. Kwa hiyo ni makosa. Unajua makosa kingine watu wanaangalia mechi hii, lakini mechi zilizopita zilifanya vitu gani? Inawezekana Yanga wangeshinda mechi zilizopita, leo hii wangekuja kutafuta draw au hata chochote kingetokea, lakini hata wangefungwa, inawezekana wangesonga mbele. Kwa hiyo makosa sio kwa mechi hii, makosa yalikuwa katika mechi zilizopita. Kwa hiyo hii mechi ilikuwa ya kusababisha kwamba je, tutarekebishaje makosa ya awali ili kusudi tuweze kusonga mbele. Lakini siku ya siku Waarabu nao na timu, MC Alger nao wana mwalimu, alijua Yanga wanajulikana kimataifa na alijua mapungufu ya Yanga, madhaifu ya Yanga, uzuri wa Yanga. Siku kwa siku aliyatumia hayo, akaja hapa na siku kwa siku tumeona matokeo yalivyokuwa. Walitoka draw.
Kama hayo. Alikuwa karuhusu goli tatu, lakini mpaka hapo ubao wake unasoma bao saba karuhusu kwenye nyavu zake. Kwenye begi chuma saba, alafu mwamba uliza karuhusu chuma ngapi? Huyu wa leo. Chuma hizo na zote karuhusu zidi ya Hilali.
Peke yake.
Hakuna mtu mwingine yoyote alotikisa nyavu za huyu mwamba.
Sasa bwana, leo taifa limepata aibu. Kati ya wanajeshi wawili, mmoja ameshafia uwanja wa vita. Kesho mpo nyinyi hapa hapa bila mashabiki. Mechi yenu mnacheza Mwembe Yanga, nyinyi ndio Mwembe Yanga. Nini ambacho Simba wajifunze kutokana na tukio la leo?
Unakadiri na
Ingawa Simba tayari imecheza robo finali, inatafuta nafasi ya kuwa vinara kwenye kundi
Hadi kwenye begi.
Uko gani ni
letu. Unaona kuna ajali nyingine inaweza kutokea hapa msipokuwa makini.